Alinikandamiza hivi kuna jiko nikaungua mara mbili.
Kosa, mimi ni mkosefu, sawa. Mimi mtoto wangu sikujua anachokifanya, nilimwambia tu ashike jiko hivi, sikujua kama ataungua hivi, na kwamba sio kwa ni moto, sio moto. Alishika jiko tu hivi mara moja, akawa analia, akamwambia hebu rudia, akurudia tena. Mama ndo akaja akanikataza. Alishika jiko hivi, umeona jiko la moto hivi, umeona, sikujua kama ataungua. Mama akaniambia hivi, mwache huyo mtoto. Na kama George, hata George alikuja akasema adhabu unayompa inamtosha. Naona nikamwacha akaenda kulala, nikawa nimemaliza kupika nikamuita akaja akala. Umeona? Lakini sikujua kama mtoto wangu atakuwa hivi jamani. Hata mimi mwenyewe nimeamka asubuhi kuja kuangalia mtoto wangu nimeumia sana. Umeona? Sikujua kama atakuwa hivi. Ndio maana nimeumia sana hata mimi. Mimi mwenyewe mama yetu ndio huyu hapa, dada wale watoto wangu. Umeona? Mimi mwenyewe nimevunjika mguu.
Mimi huyu ni mjukuu wangu na huyu ni kijana wangu wa mwisho. Mimi nilipotoka kazini, mimi ndio baba ndio mama. Mwaka jana nilizika kijana wa miaka 28. Kwa hiyo huyu nimebaki watoto wawili wa kike na huyu. Unaona, mimi ndio mtafutaji, mimi ndio baba ndio mama, kwa sababu huyu ni mlemavu. Kwa sababu huyu ni mlemavu, ndio maana mimi nahangaika na vibarua vya watu, watoto wajukuu wanakula. Sasa mimi sina la kusema jamani, mimi sina la kusema.
Mimi naitwa Gaston Magoti Nyangasi, ni jirani wa mtoto aliyechomwa moto. Toka jana saa 1 asubuhi jioni nilisikia mtoto analia kwa sauti kubwa sana. Sasa nikawa nimechoka sana, maana nilikuwa nimetoka kazini. Lakini asubuhi ya leo mke wangu alimuita mtoto na kumuona, akakuta mikono yake imeunguzwa moto. Ndipo nilipochukua jukumu la kumleta mtoto huyu kwa mwenyekiti wa mtaa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Maana ametutia aibu ambaye haifai kwa wanaume. Ametudhalilisha, yani starehe nzima. Furu peke yake zinaweza kusababisha yeye amchome mtoto mkono, ambazo angeweza kuja hata kwangu mimi, hata kwa mwenyekiti akasema hana mboga na akaweza kusaidika.
Aliyechomwa mikono na baba yake mzazi, kisa alikula mboga. Kwa kitendo hichi, naomba uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mtoto huyu ni wa kike, hatujui njozi zake za baada ya kusoma atakuwa nani katika nchi hii. Ninaomba serikali kupitia mahakama, polisi waweze kutenda haki kwa mtoto huyu kwa kitendo alichofanyiwa. Serikali isifumbie macho swala hili. Mtoto huyu amefanyiwa ukatili wa ambao hautamaniki kwa mtu. Mtoto huyu ni mdogo, kisa mboga. Ninaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na wanasheria nguli, huyu mtu ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria, apewe adhabu itakayomstahili, na wazazi wengine wanaofanya tukio hili wasirudie tena. Watoto ni akiba ya baadaye.